Hayo yakiwa ni ya Azimio, tuangalie ya Kenya Kwanza na viongozi tofauti wa muungano huo wa Kenya Kwanza wamekuwa wakiendeleza kampeni za muungano huo katika maeneo tofauti humu nchini. Kinara wa Ford Kenya Moses Wetangula pamoja na spika wa bunge la kitaifa Justin Muturi wamezungumza na wafanyabiashara katika kaunti ya Pokot Magharibi na Turkana, huku kinara wa ANC Musalia Mudavadi na seneta Mutula Kilonzo wakiwa katika kaunti ya Kitui. Aidha, viongozi hao wamezungumzia masuala ya humu nchini ambayo wamesema watayaangazia iwapo William Ruto ataunda serikali baada ya uchaguzi wa Agosti 9.
Kitu imekuwa juu sana. Vijana tumeelimisha wengi, wako manyumbani, hawana kazi. Bila kukuza uchumi wetu wa nchi, hawa vijana tutaendelea kuwalaumu kila siku. Ukikuta kijana unamwelimisha lakini kazi hana, utaanza mnasikia ukora inaanza inazidi katika nchi.
Security kwa Kenya haitamalizwa kwa kutumia nguvu ya kiaskari. Insecurity, kitu ya kwanza ni kuwa na Marshall Plan ya maendeleo. Sisi tumeketi chini na tulikaa na tukaongea na naibu wa rais na viongozi wote wa West Pokot, Elgeyo Marakwet na kwenda hata Baringo. Tukasema tunataka kitu inaitwa a Marshall Plan ya kujenga Kerio Valley Region.
Na huo uchungu ni lazima sasa tuanze kuuliza, hata tukizindua miradi yetu, ni lazima na sisi pia tutatoa audit ya kitaifa kujua kama ni damu ya umma, ni nani hawa walipora mali, kama ni Thwake ambayo wanasema inakamilisha, lakini tujue did we get value for money.